Mambo vipi, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Kijiweni Kwetu. Leo nimekuja na somo jipya kidogo. Unajua kuna watu wameona magari, wameona mabasi, wameona vitu vizuri, lakini mimi jamani, kwa nafasi yangu leo nimefanikiwa kulitazama, kuliangalia na kulielezea na kuliulizia maswali aina moja ya gari ambayo inaitwa Marcopolo G7. Watu wameona magari bwana, wameona ma Nissan, wameona ma Scandinavia, wameona manini, wameona ma Range, wameona a lot of cars. So leo nipo na Marcopolo G7, gari moja kali ya kinyama ya kinyamwezi. Leo nitawaonyesha ndani na nje lipoje, lina nguvu gani, lina uwezo gani. So usiache kulike, kushare, kusubscribe kwenye channel yetu. Twende nikakuoneshe Marcopolo G7 bwana. Na kuna makampuni Tanzania yamefanikiwa kuleta aina hiyo ya magari. Tukianza kuna Superfeo amefanikiwa kuleta, Selous amefanikiwa kuleta, Sauli amefanikiwa kuleta. So kwa leo tutaenda kuona Marcopolo G7, kwa nini hawa matajiri hao wamependa kuyaleta na kwa nini yamependa kutumika kwa mikoa kama hii ya kusini. Yeah, twende ukaicheck Marcopolo. Niaje hapo? Yeah, huo ni mtazamo wa Marcopolo G7. Yeah. Huu ni muonekano wake wa nyuma. Hii ni chuma mashine. Ni noma mzee. Ni noma. Unajua jina ya hii gari inaitwa Marcopolo G7. Marco Polo G7. Naam, karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Kijiweni Kwetu, na natumaini umeenjoy kuliona hiyo Marcopolo G7, umeielewa kidogo. Sasa ninavyokuambia Marcopolo ni gari ya kinyama, ni gari ya kinyamwezi, utakuwa unanielewa kwa kiasi fulani, kwa sababu utakuwa umejionea mwenyewe kwa macho yako na umeiona ni gari yenye nguvu kiasi gani, ukiangalia tu kwa namna inavyonguruma, kwa namna inavyoonekana, muonekano wake unavyovutia, jinsi ilivyo. So ninavyokuambia Marcopolo ni gari kali bongo, hazijawahi kutokea kwa sasa hivi, the most luxurious buses. Hawa watu wanapenda kusema wana magari luxury, luxury. Ya kweli kuna magari luxury, lakini katika magari luxury pia inabidi muyaongeze na haya Marcopolo G7. Yani gari ya gharama kubwa, a lot of money, alafu pia ni ina nguvu. Gari lazima uende kwanza ukasomee kidogo ndio uweze kuendesha gari ya sampo hiyo. So napenda kuchukua nafasi hii kuipa mshindi wa mwaka wa magari bora, magari safi, Superfeo and Selous, Sauli. So these companies zimefanikiwa kuleta hiyo Marcopolo G7. So shout out kwao, shout out Superfeo, shout out Selous, shout out Sauli. So shout out everybody ambaye anapenda mabasi mazuri. Na nikiripoti kutoka Kijiweni Kwetu ni mimi Henry Kimalifimbo kutoka hapa Songea mjini.